Sasa muangalie mambo haya. Mwaka 2018 rasi haupo mkoa huu, mimi sipo, mheshimiwa mkuu wa wilaya haupo, inawezekana na viongozi wote hamkuwepo, lakini nyaraka zinabaki. Kama tabia unayo ipo, ipo tu. Hii tabia huyu bwana anayo, sio kwamba anasingiziwa. Alianza kutuambia hapa kwanza nidhamu ya hovyo tu, eti nilikuwa na date nesi na mganga mkuu, kwa hiyo akawa ananichukia kwa sababu tuna date msichana mmoja. Sawa, inawezekana, hatuna tatizo na hilo. La pili, tabia mbaya, kujibu magonjwa majibu mabaya, kauli mbaya, lakini kufanya mapenzi na wagonjwa kwenye chumba cha upasuaji. The same same scenario. Utakuja useme huyu dada akusingizie wewe kwa ajili ya nini? La pili, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, bado pia naendelea kukushukuru na mkurugenzi. Lilitokea pia tukio hapa. Ilitokea mgonjwa mmoja anaitwa Jafari Hamisi Juma. Yule mgonjwa msikia akaja hapo hospitali saa 11 alfajiri. Huyu Juma ni mzee, ana kijana wake anaitwa Jafari. Juma huyo mzee alimleta mwanaye hapo hospitali, akafika, akapokelewa, whether ni emergency, lakini wakumwallocate kwenda wodini. Huko muuguzi wa zamu inavyoonekana hiyo asubuhi hakuwepo. Wakagonga sana kwa maelezo ya yule mzee. Bahati nzuri alikuja mpaka ofisini kwangu. Akagonga sana mlango ule. Baadaye ikaenda ikaonekana huyu mama hakuwepo. Akapigiwa simu huko alikokuwa, akaja amekasirika kweli kweli. Alivyokuja anasema, nyie washenzi ndio mnaosababisha mimi napigiwa simu kuja kuwaona nyinyi wapumbavu nyie, na siwahudumii sasa, nendeni popote mtakapoenda. Huyu baba alipiga magoti, anamuomba radhi kama wamekosea, tunaomba utusamehe, ni kutokujua. Anasema nimewambia nendeni popote, sitawahudumia. Huyu baba akaona mwanaye asije akafia pale, akambeba akarudi naye nyumbani. Yule kijana akafa. Haitoshi, mwezi huu wa pili msimamishe leo tena chini ya polisi. Huyu mtu amekufa, hana nani atamtetea huyu? Na hatuna namna ya kumtetea. Lakini haya yote yanafanyika yote, ndugu zangu, wewe mganga mkuu haupo hapa, hebu usimame. Haya, ukaunda kamati, hili limekuja kwako, ukaunda kamati nzuri tu ya wataalamu ambao sisi tunaamini sote hapa, sio kamati ya kitaalamu. Ulikuwa na la kwako ambalo ulikuwa unataka kulificha, uwezo unaficha au ni uzembe au kutokujali whatever. Lakini kamati wewe mwenyewe unaishangaa, kweli ni wewe uliyeiunda, ikatuletea taarifa ya uongo. Mganga mkuu wa mkoa akaunda kamati ya wataalamu, ikaleta na comprehensive report ikisema kamati ile iliyoundwa imetoa taarifa ya uongo ya wilaya. Mmeandika barua TAMISEMI ahamishwe. Hakuna kuhamishwa, asimame kazi. Kama TAMISEMI watamhamisha, wamhamisha, lakini sio kwa nafasi ya mganga mkuu. Mkurugenzi hapa sijui kama mna mamlaka au ni rasi, msimamishe huyo mtu kazi. Mganga mkuu lete mganga mkuu mfawidhi hapa, DMO hapa, akaimu hiyo nafasi mpaka mtakapofanya marekebisho baadaye. Kwa sababu haya mambo, huyu bwana yupo hapa, huyu mtu amekuja amekufa, ametuundia tume ya uongo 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 na kweli, uongo tu. Ameletewa ripoti yake akakubaliana nayo. Mganga mkuu analeta ripoti chini ya rasi tofauti, inasema ile kamati hakuna ilichofanya, lakini hakuna mtaalamu aliyemweka. Huyo nesi, wewe na yule uliyempa mwenyekiti wa kamati, afisa lishe sijui nani, wote msimame kazi. Tumeelewana? Mganga mkuu leo leo lete DMO hapa kaimu nafasi. Hata hapo hapo tafuta madaktari, si wapo? Wapo wenye nidhamu na adabu hata pale mkoani. Lete mtu akaimu nafasi. Toa kitete daktari pale aje akaimu hapa. Kwa sababu sasa hawa mambo tuyafanyeje? Leo huyu mtu anabaka wagonjwa ofisini, wodini. Huyu anasema sikutibii, nenda popote. Manake popote utakapompeleka hawezi kufanyiwa kazi. Sasa asimame nione atakaye kuja kuniuliza. Mambo gani sasa hayo? Tufanyeje? Hao wananchi waende wapi? Huyu wakati anabaka alikuwa na daktari mmoja yule. Hatumtuhumu yule mama, lakini ahojiwe. Yule ambaye alisema kwamba siwezi kumvua whatever mgonjwa si mpaka daktari wa kike awepo au muuguzi wa kike, yule ahojiwe. Kama kuna makosa na yeye aingizwe kwenye makosa, ahojiwe seriously. Kwa sababu kama lengo ilikuwa ni kwenda kushuhudia, kwa nini aliondoka akamwacha yule na mgonjwa?
Ilikuwa ni asubuhi tumefika hospitali, ilikuwa tarehe 24. Tulipofika pale hospitali, mimi nikafika pale hospitali nikakaa, mume wangu ndo akaanza kufanya hizo process za kuonana na dokta. Tulipoonana na dokta, tukamkuta dokta mwingine wa kike yupo mle ndani.
Tulivyomkuta yule dokta tukaongea naye, yule dokta akaniambia kwamba lala hapo nikuangalie. Akalala, nikalala kweli pale kitandani, akiwa na dokta yule wa kike yumo na mume wangu na yeye mwenyewe Dr. Juma. Nilipokuwa nimelala pale akanibinyabinya tumbo, akaniambia shuka. Nilivyoshuka akatuelekeza kwa dokta mmoja hivi, akasema kwamba kuna dokta hapa ultrasound haipo, ila kuna dokta mwingine ambaye anayo hiyo ultrasound. Akawa ametuelekeza kwa Dr. Lichi. Tukawa tumeenda, tumefika kwa Dr. Lichi. Huyo Dr. Lichi akawa amefanyaje, ametupima ultrasound, akatuuliza majibu, alisema nimrudishie, tukasema ndio. Akatupa yale majibu, tukawa tumemrudishia Dr. Juma. Tulipomrudishia Dr. Juma, Dr. Juma tukamkuta yupo na wagonjwa wengine. Tukawapeleka chumba cha upasuaji. Alivyokuwa ametupa yale na nilia, tumempa yale majibu, akaniambia nisubirini hapo. Kweli tukamsubiri. Alivyomalizana na yule mnanilia mtu wa kumpasua kuna kule chumba cha upasuaji, akaniita mimi. Alivyoniita mimi nikiwa peke yangu. Mume wangu yeye akabaki pale pale ambapo alikuwa ametuambia tumsubiri. Nilipokuwa nimeenda mle akaniambia kwamba wewe una uchafu mwingi, kwa hiyo kuna dawa ambayo nitakuwa nikupatie ili kusaidie. Alivyokuwa akaniambia sasa, akaniambia lala hapo chini ili nikupachikie dawa, vue nguo nikupachikie dawa. Kweli nikavua mimi nguo, akaniwa amenifanyaje? Amenipachikia dawa. Ameniambia lala hapo chini, nikawa nimelala. Nimelala, akaja akawa amevua nguo na yeye akaanza kunibaka. Alivyoanza kunibaka mimi nikaanza kuwa nalia. Nipo nalia afu akawa ananiziba mdomo. Ameniziba mdomo afu akamaliza, alivyomaliza haja zake akawa akamfanyaje, kaniruhusu. Nikawa nimetoka kile chumba. Nilipokuwa nimetoka kile chumba, ila mume wangu alikuwa ameniona kabisa nipo nalia. Akawa ananiuliza wewe vipi? Tukawa tumeelekea kule kwa huyu Dr. Juma. Dr. Juma akatupa zile dawa ambazo zilikuwa zinahitajika, alafu akatuambia wewe unaweza kumpachikia mke wako dawa au mke wako unaweza kujipachikia dawa? Nikasema hapana. Akasema njoo nikuelekeze. Alivyokuwa akaniambia niende, akatuelekeza, ndo tukaenda mimi na yeye na mume wangu tena kule chumba cha upasuaji. Akawa amenielekeza, ila mimi nipo nalia. Nilipokuwa nalia, anamuelekeza mume wangu jinsi ya kunipachikia dawa. Baadaye hapo alipomaliza tukashuka. Akaniambia shuka muende sasa. Sawa sawa, kwa ongea na mume wangu, wakalipana, mimi na nilia nipo nalia tu, nipo naondoka. Mume wangu akaniambia mbona wewe upo hivi? Kuna nini? Ndio mume wangu nilikuwa nimemwambia kwamba Dr. Juma amenibaka. Mume wangu akasema haiwezekani. Namkuta. Alivyorudi hakumkuta Dr. Juma. Alivyokuwa amemkuta Dr. Juma hayupo, ndo akawa ameniambia sasa hapa tunafanyaje? Dr. Juma hayupo. Nikamwambia hapa nimwambie mama, mamangu ambaye mamangu ni mzazi. Tukawa tumemwambia mama, mama akasema nifuateni huku nyumbani. Ndo tukawa tumemfuata mama. Tulipokuwa tumemfuata mama ndo tukaenda kuonana nao waganga au madokta ambao wapo juu ya Juma. Tukawa tumeenda kuonana nao. Tulipokuwa tumeenda kuonana nao tukawaeleza, tumewaeleza, ndo akatuambia tuwasubirie kwanza. Tumewasubiria, ndo tukaongea nao mle ndani, tumeongea nao, mwisho wa siku akaanza kuwaita hao wakuu wa wapelelezi. Walivyokuwa wanawaita ndo ikawa imeendelea hivyo mpaka tumeenda kituoni. Na mpaka sasa ipo hivyo.